Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, ni aje wewe ambao unanitazama saa hii. Mimi naitwa Mr. Ma Promo na hii ni BinaTV. Leo nakuletea exclusive interview na kati ya wadada wachache ambao ni machachari hapa jijini Dar es Salaam. Anaitwa Pendeza Unstoppable. Mambo vipi?
Poa mwanangu, mambo vipi unyama?
Mzima? Unang'aa, unapanuka yani.
Ah, nashukuru Mungu alhamdulillah.
Usiniambie wewe.
Yeah.
Hivi unajua mimi nakufahamu vizuri na tunafahamiana. Huu mwili ukuwa nao kulikoni yani?
Ah, nafikiri nakuwa majukumu nimeyakubali, nimepokea changamoto zote. Yani kiufupi tu nafsi yangu imetulia, imeridhika. Siku zote ya ukiridhika, kila kitu kinakuwa sawa.
Imekunjuka. Usiniambie.
Yeah.
Oh, nataka uniambie nini siri ya gym kwa sababu siku hizi nakuona mazoezi sana.
Gym najiweka safi, mwili safi kidogo, na mimi hela za kufanya surgery bado hazijakamilika. Kwa hiyo kidogo najibalance balance kidogo niwe kama wao.
Au sio?
Mm.
Ila ukipata za surgery unafanya.
Ah, mapema sana nafikiri nitajichosha.
Wewe. Ukipata hiyo opportunity ya kufanya surgery unaweza kufanya nini, surgery ya nini kwenye mwili wako?
Ah, cha kufanya mimi kidogo kishundu ninacho. Kidogo tu nitajiminya fulani kwenye tumbo.
Ah, utapunguza tumbo.
Yes. Ba hapo tu kidogo nitajiminya na ndio kinachonipeleka gym.
Kwamba nipunguzie angalau tumbo.
Mm. Basi.
Hivi hiyo tumbo umeambiwa na bibi wako au ni wewe tu umeamua kwamba?
Ah, of course sijaambiwa na mtu yoyote, lakini mimi ni mtu ambaye napenda mwili wangu. Nafikiri na kila mwanamke ambaye anapenda mwili wake huwa atamani kujiona na kitambi. Ehe, ndio maana unaona kidogo wenye riziki ambazo tayari zishakaa vizuri wamefanya surgery. Ehe, alafu kuna sisi bado ambao tunapambania hela za surgery, tunakomaa na gym.
Au sio? Una post afu unaandika kwamba mazoezi kidogo picha juu.
Nyingi.
Nilikuwa napiga sana picha kuliko
Mi mazoezi nafanya sana, lakini kwenye kamera mtu unajua nimemaliza kufanya mazoezi najisnap kidogo, lakini mtu anaona huyu kaenda kupiga tu picha, kwa hiyo na mimi napita mule mule. Mazoezi kidogo, kamera nyingi.
picha juu. Hiyo nakubali sana. Tuzungumze nadhani uliachia New Joint hivi karibuni na nataka uniambie mpaka sasa hivi umeiona wapi na vitu kama hivyo.
Ya, nashukuru Mungu mapokezi yanaenda kuwa mazuri, na kazi zinakuwa nzuri, na kama nilivyoahidi mwezi tumemaliza, kwa hiyo mwezi ujao, mwezi huu pia naenda kuachia kazi yangu mpya, na kwenye kazi hii jamani nimepinduka. Sio yule mnamzoea Dancehall Queen Ordinary Thing Day Chapa Try bana, yeye nimepinduka.
Wewe umelia.
Yaani nilikuja na mpinduko. Oh, sio nimelia, yaani nimepinduka.
Wewe.
Ya, kwa hiyo mimi nachowaambia tu nyie kaeni nisubirini hapo.
Au sio?
Yeah.
Jambo kubwa sana. Tuiweke hii pia sawa. Juzi ulizindua ofisi yako kubwa sana, hongera kwa hilo. Pia ambayo imecontain pia studio. Mtu akikutazama anaweza kujiuliza hii wazo kubwa mdada kumiliki studio, video production na vitu kama hivyo, si vitu ambavyo wasichana wengi wanavimiliki. Kwa nini wewe ulipenda?
Kwanza mi I like entertainment. Napenda sana entertainment, yani naipenda to the maximum kwamba yani naweza nikafungua biashara nyingine nisionekane nikawa busy na entertainment. Kwa hiyo nilichokiamua niwekeze kwenye kitu ambacho nafanyaje ninakipenda. Na ukifanya kitu ambacho unakipenda ukakigeuza kikawa biashara, na mimi nashukuru Mungu kuga kitakuwa kikubwa na kitafika mbali kwa sababu unafanya kwa mapenzi. Sijaamua kufanya biashara kwamba kwa sababu fulani ana duka hili au kwa sababu anafanya biashara hiki na mimi nikafanya hivyo ili mradi nionekane. Mwisho wa siku unatakiwa ulipe kodi, haijakulipa, unatakiwa ulipe nini? No. Mimi napenda entertainment, niko busy huko. Sometimes wanakuja watu kushoot. Mimi sio kazi yangu, lakini niko location. Kwa hiyo nitapoteza muda huko labda kuwasimamia vijana wenzangu kwa sababu unajua mimi ni director mzuri, pia mimi ni producer wa story nzuri. Kwa hiyo sometimes nasikiliza ngoma ya mtu, nataka idea yake iwe kitu fulani, lakini lazima niwepo location. Je, kile tulichokichora kinapatikana? Kwa hiyo ndio maana nimeamua kuwekeza kwenye kile kitu ambacho nakipenda. Yeah.
Kwa hiyo unataka uniambie hata hii idea ya tuzo hii ya Dulla Makabila, wewe ndio ulichora ile idea, namna ya kuingia, namna ya hivyo.
Hapana jamani. No, sio production yangu ile, walofanya ni watu wengine.
Yes.
Kwa hiyo si mimi mwenyewe nimeona kama
Lakini za chini chini ni kwamba ni bibi wako, ina maana ulisikiliza nyimbo kabla ya haijatoka.
Dulla ni familia yangu. Nilisikiliza ndio kabla haijatoka na ni nyimbo ni nzuri. Kwa hiyo na mimi nimeona kama mlivyoona nyie. Sema naweza nikawa nilikuwa wa kwanza kuona kabla haijawafikia. Yes.
Wewe nini ulipenda? Nani ulipenda ambaye alipewa tuzo akasema hii ilikuwa inamstahili kabisa?
Asli.
I see. Akikusikia wenyewe.
Ah, no, nilipenda, lakini saizi nahisi kama angepewa Didi.
P Diddy mwenyewe. Kama ingekuwa
Tuzo ya mafuta, angekuwa hapa Bongo. Hata yeye mwenyewe nimeona msanii mwenyewe mheshimiwa amesema, hii tuzo hii nimekosea hii.
Au si P Diddy kama na mafuta mengi zaidi. Nimefurahi sana tuzungumzie hiyo issue ya P Diddy, umenikumbusha kwa sababu pia inamhusisha aliyekuwa ex wako Lukawise. Na pia umeona namna alivyozungumza kwenye media tofauti tofauti. Nataka uniambie wewe, kabla hamjaachana, nadhani ulisha kumuuliza kuhusiana walivyoenda safari yao ya Marekani na vitu kama hivyo, kuna kitu labda alikugusia. Hem, tuweke wazi ukweli ukoje?
Sijawahi kumuuliza na hajawahi kuniambia, alikuwa anaficha. Mimi mwenyewe nimeshangaa saizi kuona yeye ndo anaongea jambo kama vile linamweka alivalia njuga, nimeshangaa, I'm so surprised.
Kalivalia njuga.
Kwa hiyo mimi sikuwahi kujua wala sikuwahi kuongea naye hicho kitu, wala sijawahi kujua kama alienda kwa P Diddy, kama wala alishawahi kumuona. Yaani ni surprise. Yaani kama nyewe mlivyoshangaa na mimi ndo nimeshangaa hivyo hivyo.
Wewe. Umenifurahisha, lakini namna alivyolichukulia pia namna alivyokuwa analizungumzia, nataka uniambie wewe uliona alichokuwa anakifanya ni sawa au sio sawa?
Mimi nafikiri alokuwa na umuhimu wa kutuelezea hili jambo au kulielezea vizuri alikuwa ni Platnumz mwenyewe. Yeye ndo alienda, yeye ndo aliitwa, yeye ndo mwenye mwaliko, yeye ndo kizungu kimenyooka, yeye ndo alikuwa wanafanya maelewano pale, wanaongea appointment, wanaenda, sio umeelewa?
Oh, unataka kuniambia Lukamba kizungu ni kipande.
No, yani najaribu kuangalia ni jinsi gani ambayo yeye mwenyewe muhusika ndo alitakiwa tuelezee vizuri ilikuwaje akaenda pale, alikuwa na appointment gani na nini, kwa sababu unajua vitu vingine tushamuona Diddy na watu wengi, si umeelewa?
Yeah.
Na hao watu wengi wanaoenda nao wanakuwa na watu wao, wale wako wa shoot, makameramani, sijui wa nini, wasaidizi, mameneja, wabeba mabegi, si unaelewa? Lakini wale pia hatujaona kuiongelea chochote ile situation kwa sababu haiwahusu. Inayomhusu ni muhusika, uliitwa kufanya nini na ulifanya nini, si umeelewa? Inaweza kuwa labda msanii ile aliitwa pale akafika yuko zake studio anarekodi, nyie mmeonekana hamna kazi za kufanya, ndio maana mkaitwa njoo tuangalie nini, tuangalie movie. Yes, kwa sababu yeye umemsikia wapi Platnumz kasema aliitwa akaangalia movie. Kwa hiyo unaweza kukuta yeye alienda kufanya kilichompeleka pale, wengine wakaonekana mnashangaa shangaa, mnaanza kufanya njooni juu. Kwa hiyo ndio maana unakuta Kalivaka aliongelea, lakini mimi sijaona Watanzania wapi walipotaka kumuuliza yeye kwamba tunakuuliza wewe ulienda. No.
Kwa hiyo unataka kuniambia Lukamba kama anajipendekeza kuambia Watanzania au?
Sio kujipendekeza tu, unajua kuna vitu vingine unatakiwa uache vipite, vitu ambavyo havikuhusu sehemu achana navyo. Ehe, kwa sababu haya sidhani kama inamhusu kiasi hicho. Sidhani kama watu wamemuuliza. Sidhani kama watu wanataka kujua. Diddy kaanza zake kutrendi huko, watu walibaki Platnumz, mtu ambie kuna nini? Sio yeye. Yeye is he Platnumz? Sio. Kwa hiyo kuna namna fulani hivi kiherehere kidogo kiwe down.
Huo ni ujumbe wa Lukamba kwamba apunguze nini?
Vitu vingine vimpitege, sio kila kitu kinamhusu.
Wewe.
Sometimes unapokuwa mkubwa, unapokuwa unatambua nafasi yako, unatambua nafasi yako, unatambua nafasi yako kwa wewe. Unafikiria sasa hivi labda klabu ya nani au redio gani itaenda kupiga ti nyimbo yako P Diddy? Nani anaenda kupiga? Vitu vingine ni nonsense, unapoteza muda ambao ni muda ungetengeneza idea ingine ukafanya kitu vile watu wakakusupport. Wewe fikiria sasa hizi nani, yani nani, yani nani kwanza? Klabu ya nani mnaenda kuwachezesha?
Inakuwa
Ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani vitu vingine ni watu wanajidhalilisha wenyewe.
kwa hiyo kwenye wimbo wake ni kama kabuga.
No, nafikiri muda tunatoka kwenye interview nimesikia mtu na nikapita YouTube ndo nikaambia he bana huyu mtu katoa wimbo wa P Diddy, hata kusikiliza sijasikiliza. Hata siwezi kumaliza bando langu nikaingia YouTube nikaenda kuangalia. Ni vitu vya kipuzi. Sio nchini kwetu. Yaani ingekuwa huyo P Diddy yuko hapa Tanzania. Sio umeelewa, labda hapa Tanzania tuna P Diddy wetu. Ndio tungesema yeye kweli basi huyu tumfanyie hivi.
Kimbia nayo.
Kwa sababu hata ukiimba utafanyaje? Sijui, yani kuna vitu tu ambao huwezi kuchangia serikali ya kule kwao, labda hukumu watakayotoa, labda nini. Yani havihusiani. Ehe, yani unajua ile maji na mafuta ndio Tanzania na P Diddy.
Ndani.
Ehe.
Kwa ushauri wako ni kwamba hata hili jambo tungeliachana nalo kabisa.
Ndio tusinge, yani ni jambo ambalo limetufundisha Watanzania. Yani ni kitu ambacho unajua kuna majambo yanatokea kidunia ambayo kila nchi au labda kila mtu kila nini unatakiwa ujifunze. Watu wengi walikuwa wanalalamika tumekosa visa kwenda Ulaya, ningeenda kumuona P Diddy. Sasa hizo wanajisikiaje? Sijui umeelewa.
Wakati sasa hivi ukiwa umepiga naye picha tu na
Hapa Bongo kuna watu walikuwa wanajiita P Diddy. Mi P Diddy wewe, sijui umeelewa, sijui sasa hizo wanajisikiaje.
maybe huyo.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Sio kwamba eti tusijifunze, no, tujifunze, lakini tusijifanye ya kwetu wenyewe tu hapa yanatushinda. Yani mambo ni mengi yanatakiwa tufanye, tupambane nayo, yanatushinda. Leo kupu kupu kwa P Diddy. Hey, jamani. Hii inatakiwa tumeona ile story, tuangalie, tujifunze tunakosea wapi. Wanaume wenye tamaa tamaa, muache tamaa. Yani ipo kuna vitu vingi ambavyo mnatakiwa kujifunze, kwa sababu wanaume wa Kitanzania wengi wamekuwa na tamaa ya maisha mazuri, kufanya kazi hawataki. Yani saa hizi wanaume wetu hapa yani wamekuwa wamekaa kama yani nikipata demo fulani Mnyamwezi awe na kibunda, mimi sipendi demo ambaye hana hela. Wewe unazo. Ndo hayo mambo yanakuja kutondotakiwa mjifunze huko. Ah, wenzetu umaarufu, pesa za haraka, wameishia kwenye bebe waili. Ehe, sio unaelewa? Yaani kuna vitu tunatakiwa tujifunze, tuendelee na maisha mengine. Lakini ati jambo lingine tena unatumia tena ndo unalivaa na kuwa mbele uzalishie watu, kwa sababu kuna vitu ambavyo kama mtu ukuwepo hutakiwi kuongea, unaacha apite haya kuhusu.
Lakini anadai yeye mwenyewe alikuwepo ndani sasa na chumbani waliitwa wote na
Si ndio maana nikasema yaweza kukuta walionekana hawana issue ya kufanya. Wapo wapo tu around around. Ndio hiyo mambo ya vihelehele. Lakini wewe umefika hapa umedili kama bana, wewe umekuja. Si umeona hapa wewe cameraman wako yuko busy kashika kamera. Hajajionyesha mimi hapa sina mchongo wa kufanya. Sijui umeelewa. Mbona hajaitwa? Lakini umefika fika na kamera yako, kama una shuti shuti, kama ni mbeba begi beba begi lako kabisa ajulikane huyu amekuja hapa ana kazi.
Hajajileta.
Hajajileta.
Basi mimi nikushukuru sana kwenye hiyo. Lakini pia juzi ilitokea issue mwanamuziki mwenzako, lakini pia ni msichana binti kama wewe, ile iliyomtokea Zuchu Mbeya. Na tuizungumzie kwako, baada ya kuiona ulijisikiaje ukiwa kama binti lakini kama mwanamuziki pia?
Yani tu sio tu nikiwa kama binti na mwanamuziki, pia nikiwa kama shabiki wa Zuchu nilijisikia vibaya. Unajua alikuwa na mudi nzuri ya kuwaburudisha, amependeza, unajua amekuja ile Mbeya, unajua and then yani by the way, yani tu kuna mikoa inatakiwa ibadilike. Isipende kuchukulia watu poa, isipende kutreat hivyo wasanii. Wasanii unajua paka wanaamua kuacha ratiba zao, kuandalia nyie tamasha, mpate burudani, muenjoy, wanawapenda. Ndio maana umeona wameanza kuwachagua mikoa mingine paka sasa hizi sisi watu wa Mwanza Wasafi Festival haijafika, kwa nini Mbeya? Ina maana wanawapenda watu wa Mbeya, wamekuja kwa moyo mmoja, ya yuko nyuma mbunge wao pale.
Na Tulia Ackson pia yuko nyuma, yule mbunge wao.
Inatakiwa yani ilitakiwa waonyeshe ushirikiano wa hali ya juu, wa wasapoti, yani kama vile wameingia uwanjani. Ilitakiwa love ile walioonyesha kuingia uwanjani, basi waonyeshe wakiwa wanaburudishwa. Sio tu kwa nani, kwa Zuchu nimeona hata ile kwa MBOSSO kuna mtu alilukia kofia ile anataka kupita nayo.
Yes.
Yani kuna vitu fulani hivi wanaonyesha uhuni fulani afu wa kimikoani. Sana sana tu tunaona vipi, mbona tunawapenda, tumewaletea burudani, tuje tuwaburudishe.
Ukiangalia Zuchu expensive.
Expensive ndio, afu wamemuona kwa 10,000. Yani ni kitu ambacho takiwa wakiheshimu sana. Mdada wa watu kaja kwa mapenzi yetu, unajua kajiandaa na timu yake kama watu wa Mbeya bana, mi nakuja kwa ajili yenu. Kwa hiyo mikoa mingine pia ambayo Wasafi Festival haijafika pia na Mbeya pia kuna Nandy Festival inaenda, si ndio? Msifanye hicho, kuweni humble kama watu wengine. Mbona mikoa mingine tunaona wanaposti watu wana enjoy, wana vibe, wanafanyaje? Kwa hiyo sio kitu kizuri. Sisi wasanii tunawapenda sana. And mara nyingi huwa tunafanya kazi kwa ajili yenu, sio kwa ajili yetu. Huwa tunaimba kwa vaa nyie. Ehe, sio tunajiimbia sisi. Na maana kujiimbia sisi, na maana kila mtu anakuwa akiimba nyimbo yani anajiimbia, lakini tunavaa. Hii nikiimba hii itawashika watu wangapi? Sitawashika wote, lakini hii itashika.
Kinachosikitisha kwenye hiyo video ni kuwa kipindi wanamrushia zile mawe sijui na nini na nini, wakuwa wanamtaja P Diddy pale. Mi kwa mawazo yangu nikawa najiuliza P Diddy ameingiaje tena kwa Zuchu? Wewe kwa haraka haraka ulivyoiona hiyo clip inavyosambaa, baada ya kuiona hivi uliwaza nini?
Yaani ndo vile vile narudi kwenye vihelehele. Yaani watu mnashindwa kujifunza, mnachukulia vitu mnaviweka kwenye ujinga mnaofikiria nyie. Kwa sababu pale P Diddy na Zuchu wanahusiana nini? Havihusiani, ni vitu viwili tofauti. Maskini dada watu hajaenda kumuona P Diddy, hajaalikwa, hajafanyaje, sio umeelewa? Ndio vile vile kielele ya Tanzania, tujifunze. Yaani natakiwa kilichotokea kwa P Diddy, kama kuna ma P Diddy wengine hapa Bongo, mnatakiwa mjifunze kupitia P Diddy yule mwenyewe OG. Sio umeelewa? Na sio kwa kurupuka tu no, sio vizuri, yeah.
Lakini kuna namna ambavyo unavyoona wewe, kuna namna ambavyo imemdisturb Zuchu na Diamond pia kwa ujumla, kwa sababu sio kitu kizuri na alikuwa anahusishwa pia. Unasikia P Diddy, P Diddy.
Mi tu kikubwa nipende iko hapa, pole pole Dazu. Ya, yani by the way ukiwa msanii kuna mambo mengi hayakwepeki. Yani ni changamoto ambazo utakutana nazo tu, hata wasingefanya Mbeya wangekuja hata kwenda kucomment kwenye picha yake. Sijui umeelewa, ni vitu ambavyo havikwepeki. Kikubwa mimi nimependa kwa Platnumz, hajajibu chochote, hajaongea chochote, yani kaka kama bana nitajibu wangapi? Hey, hamkuwepo.
Huo ndo hiyo inaonyesha ni namna ulivyo mkubwa.
Yes, yuko strong, akaonyesha ukubwa wake kwamba bana sijajibu na sijibu na sina muda kumwaminisha mtu chochote. Kila mtu aamini anachokiamini.
Anachokiamini.
Bas, me I like that. Yeah.
Au sio?
Yes.
Hiyo kama imetulia hivi.
Ah, imetulia. Atawajibu wangapi? Na sisi Tanzania tutuliziki. Kwa sababu ukitujibu tunaenda tena lingine tunakupanikisha.
Mpaka tutakupa swali jingine.
Kwa nini tajiri apaniki? Ni vitu ambavyo haviwezekani.
Au sio?
Yeah.
Wakati ana ndoto za kuwa namba moja duniani.
Halo, halo. Mpaka saizi ni namba moja, ndio maana watu tumekaa wote. Hata ongea nini tajiri usiongee ndugu.
Au sio? Mimi nikushukuru kwa muda wako.
Thank you.
Au sio?
Yeah, karibu.
Sawa sana. Yes, I. Mimi naitwa Mr. Ma Promo na ilikuwa na exclusive yangu na Unstoppable Pendeza. Mpaka wasaa mwingine, mimi nakushukuru, endelea kusubscribe channel yetu ya BinaTv mpaka wasaa mwingine. Bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.